Ni Julai 9, leo ni Jumanne pia 2019. Ni matumaini yangu umeamka ukiwa mzima kabisa. Wanasemaga Mwenyezi Mungu tu pekee ndo anajua siri ya kesho. Kuna wengine ambao walitamani waamke leo, kuna wengine ambao walitamani waamke jana, lakini siku zote kesho inakuwa ni siri ya Mwenyezi Mungu. Pole sana kwa Azam ambapo wameweza kupoteza wafanyakazi watano kwenye ajali ya gari. Na leo tunaanza na gazeti la Mwananchi Tanzania, tuna gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Uhuru Ukweli Daima, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, pamoja na gazeti la Tanzania Daima. Naitwa Kayla Medy, ndio nakusomea magazeti haya, na habari kubwa ni ile ya ajali ambayo nasema wafanyakazi watano Azam Media wafariki dunia, na habari unajipatia katika ukurasa wa 6. Lakini kwa majina kuna Charles Wandri ambaye alizaliwa mwaka 1980, alikuwa mpiga picha. Juni 20 aliandika kwenye Facebook akihimiza watu kutosahau uliowaacha nyuma. Huku Florence Ndibalema alizaliwa mwaka 1989, alikuwa mtaalamu wa sauti na mara kadhaa alishiriki kuandaa vipindi mbalimbali vya michezo katika televisheni hiyo. Huku Said Haji alizaliwa mwaka 1989, alikuwa mpiga picha na miongoni mwa mechi alizopiga picha ni kati ya Simba na TP Mazembe ya ligi kuu ya mabingwa. Huku Salim Muhando alizaliwa mwaka 1985, alikuwa mtaalamu wa kuchanganya picha, alikuwa miongoni mwa washindi tuzo ya EJAT 2018 ya utalii na uhifadhi. Huku Silvanus Waziri Kasongo alizaliwa mwaka 1989, alikuwa fundi mitambo katika idara ya utangazaji ya kituo hicho cha television. Mwenyezi Mungu azilaze roho ya marehemu hawa pema peponi. Na habari hiyo, picha na matukio mwendelezo wake unajipatia katika ukurasa wa 6 ndani ya gazeti hili la Mwananchi. Tuelekea kwenye habari nyingine ambayo nasema msajili upinzani hawajalalamikia zuio la mikutano, Chadema akiri lakini atoa sababu za kutofanya hivyo, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Mwananchi. Huku kikongwe wa miaka 98 alipwa fidia ardhi, na habari hiyo ipo katika ukurasa wa pili. Huku kwa ufupi nasema Arusha, kikongwe Nasi Muruo miaka 98 alikuwa anadai ardhi yake kwa miaka 42 bila mafanikio licha ya kushinda kesi mara kadhaa tangu mwaka 1979, sasa alipwa fidia, na habari hiyo mwendelezo wake unajipatia katika ukurasa wa pili. Huku kwenye habari nyingine yaliyomo, waziri wa zamani azua mvutano mahakamani da, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 5. Upande mwingine wa habari, saa 24 za Makamba na Dr. Kigwangalla kwenye mitandao, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 3. Huku Dr. Bashir wasema shilingi milioni 50 kila kijiji zimeshatolewa, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Tumekamilisha kupitia gazeti hili habari za kitaifa na kimataifa. Tunaelekea kwenye habari gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, na habari kubwa iliyopewa uzito wa juu ni Mpango afichua wizi hatari ndani ya benki, aweka wazi mtandao unaofanya kazi ndani na nje, aipa neno zito NMB ikitoa gawio kwa serikali. Endelea kusoma habari hii katika ukurasa wa pili. Huku ajali iliyofupisha uhai wa watumishi watano wa Azam, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti la Nipashe. Tuelekea kwenye habari nyingine ambapo wabunge wa Toro majimboni CCM kutoswa uchaguzi 2020, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Huku msako msaidizi Membe wa anza, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti la Nipashe. Na tuelekea kwenye gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa iliyopewa uzito wa juu ni kibano, vituo 30 vya kuuza mafuta vyakabidhiwa, na habari unajipatia katika ukurasa wa 10. Huku ni simazi Azam TV yapoteza watano ajalini, yumo aliyetoka kuoa hivi karibuni. Rais Magufuli, UMG, MCT, TAMWA, TEF waomboleza, na habari unajipatia katika ukurasa wa pili. Huku buriani wanahabari waliofariki, na habari hiyo picha na matukio unaendelea kusoma katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Uhuru. Huku kwa habari nyingine ambayo unasema Dr. Bashir wafafanua milioni 50 kila kijiji. Kujua ni kwa nini wametoa hizo milioni 50 wa gazeti lako la Uhuru kweli daima kujisomea habari katika ukurasa wa pili.
Tuelekea kwenye habari nyingine ambayo waziri wa fedha wa zamani atinga kortini ushahidi kesi kina Kitila. Huku kwa ufupi, aliyewahi kuwa waziri wa fedha enzi za utawala wa awamu ya 4 mstaafu Mkulo ametinga mahakamani kutoa ushahidi katika kesi inayomkabili kamishna wa zamani wa TRA Kitila. Na kusoma habari hiyo kuendelea, picha na matukio, nunua gazeti lako la Uhuru unajisomea katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili. Tuelekea kwenye gazeti la Majira na habari kubwa iliyopewa uzito wa juu ni msiba mzito, watu 7 wafa ajalini, wamo wafanyakazi 5 wa Azam Media, wengi wamejeruhiwa vibaya. Magufuli wanahabari nchini wawalilia, na habari unajipatia katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti hili la Majira. Huku habari nyingine nasema aliyehutumiwa kunyonga mkewe asimulia alivyonaswa, na habari unajipatia katika ukurasa wa 7. Tusome kwa ufupi. Mkazi wa Ilala Mchikichini jijini Dar es Salaam Yusuf Musa anakabiliwa na mashtaka ya mauaji ya mkewe Fatma Mbaga alieleza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na namna alivyokamatwa alipokuwa ameenda kumzika mkewe huyo. Musa anadaiwa hayo jana mbele ya msajili wa mahakama Pamela Mazengo wakati akitoa utetezi wake kuhusu kesi ya mauaji ya mkewe inayomkabili. Na habari hiyo kuendelea unajisomea katika ukurasa wa 7 ndani ya gazeti hili la Majira. Huku tuelekea kwenye upande mwingine wa habari, mfumuko wa bei nchini wa paa, na habari unajipatia katika ukurasa wa 4. Huku habari kuhusiana na NEMC yatoa ufafanuzi kelele za mitetemo chafuzi, na habari unajipatia katika ukurasa wa 11 ndani ya gazeti la Majira. Huku tunaelekea bungeni ambapo bunge la Tanzania mwenyeji vikao vya chama cha mabunge, na habari unajipatia katika ukurasa wa 7 ndani ya gazeti la Majira. Huku Mavunde ashauri kuzimia vyema fursa ya Stiegler's Gorge, na habari unajipatia katika ukurasa wa 10 ndani ya gazeti hili. Huku wabia wa kampuni hodhi ya Makulanzi wahakikishiwa umeme, na habari unajipatia katika ukurasa wa 11 ndani ya gazeti la Majira. Tunaelekea kwenye gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu ambapo habari kubwa iliyopewa uzito wa juu ni Mkulo atinga mahakama ya mafisadi atoa ushahidi. Ni katika kesi ya kina Kitila, mvutano waibuka, na habari unajipatia katika ukurasa wa 4. Huku kwa habari picha, mahakama aliyekuwa kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA Henry Kitila kulia na wenzake wakiwa katika mahakama ya mafisadi jijini Dar es Salaam jana. Na habari hiyo picha na matukio endelea kusoma katika ukurasa wa 4 ndani ya gazeti la Mtanzania. Huku raia Ireland Uingereza kotini kwa uhujumu uchumi, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 2. Huku watu watatu raia wa nchi ya Ireland na Uingereza wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi wa mkoa wa Mbeya kwa kosa la kupatikana na madini kinyume na sheria na utaratibu, na habari unajipatia katika ukurasa wa 2. Huku kwenye upande wa ndani, NMB yakabidhi gawio la bilioni 10.48 kwa serikali, na habari unajipatia katika ukurasa wa 3. Huku ISCC yamtia hatiani Ntaganda kwa makosa ya uhalifu wa kitiva, na habari unajipatia katika ukurasa wa 19 ndani ya gazeti la Mtanzania. Tunaelekea kwenye gazeti la Tanzania Daima. Habari kubwa ni ubabe unyama wasiojulikana wavuruga nchi, idadi ya wanaodaiwa kutekwa yaongezeka, na habari unajipatia katika ukurasa wa 4. Lakini kwa habari picha, wapo ambao watu waliosadikika kutekwa, ambao kuna Saa Nane, Mdude, Daniel John, Azori, Roma Mkatoliki, Nondo pamoja na Kanguye, Rafael, Salma Saidi, Alan, Dr. Ulimboka pamoja na Mawazo. Hao ni baadhi ya watu ambao wanaosadikika walikuwa wametekwa na watu wasiojulikana. Na habari hiyo picha na matukio pamoja na Mo Dewji akiwepo hapa kwenye habari picha kubwa kabisa, na habari unajipatia katika ukurasa wa 4. Kujua ongezeko lake, nunua gazeti lako la Tanzania Daima kusoma habari hiyo kwa kina kabisa. Huku habari nyingine nasema NMB yatoa gawio la bilioni 10.48 serikalini, na habari unajipatia katika ukurasa wa 6.
Huku ratiba TPL hadharani Simba Yanga mwakani, na habari unajipatia katika ukurasa wa 20. Huku tunaelekea kwenye habari nyingine, hatma maiti kuchomwa moto Jumatatu. Kwa ufupi tunasoma mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imewapa siku 4 familia ya marehemu Benjamin Temu kumaliza mvutano ulioibuka baina ya familia hiyo baada ya upande mmoja kutaka mwili wa marehemu huyo uchomwe moto, na habari unajipatia katika ukurasa wa 3. Huku habari nyingine ni wanahabari watano Azam wafa ajalini, yumo aliyepata tuzo ya EJAT, na habari unajipatia katika ukurasa wa 4. Tumekamilisha kwenye upande wa habari za kitaifa na kimataifa. Tuelekea upande wa nyuma wa magazeti haya ambao ni burudani na michezo. Tunaanza na gazeti la Mwananchi Tanzania ambapo habari kubwa ni makocha wang'aka Amunike kutimuliwa, na habari unajipatia katika ukurasa wa 32. 10 idadi ya mechi ambazo Emmanuel Amunike amefundisha Taifa Stars. Huku kuna habari ambayo inasema makocha wafunguka, huku wanasiasa nao wasema rekodi yake pia napo yawekwa hapa, na habari unajipatia katika ukurasa wa 32. Tuelekea upande wa Algeria yatumia salamu Senegal, na habari unajipatia katika ukurasa wa 32. Lakini kipa Bafana Bafana anza tambo, na habari unajipatia katika ukurasa wa 32. Tuelekea kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ambapo habari kubwa ni Simba Yanga dimbani Januari 4, huku pazia la ligi kuu bara 2019-2020 latarajiwa kufunguliwa rasmi Agosti 23, na habari unajipatia katika ukurasa wa 30. Huku mrithi wa Amunike kutajwa Alhamis, kujua ni nani, kusoma habari hiyo, picha na matukio, nunua gazeti lako la Nipashe katika ukurasa wa 30 unajipatia habari hiyo. Huku kuna shangwe kikosi cha timu ya taifa ya Brazil kikiwa na kombe la ubingwa wa mashariki ya Copa America baada ya kuwafunga Peru mabao 3-1 katika mchezo wa fainali ya michuano hiyo uliochezwa kwenye uwanja wa Maracana juzi usiku, na habari hiyo unajipatia katika ukurasa wa 30. Huku habari hiyo ndio tukamilishia kwenye upande wa habari za michezo na burudani kupitia gazeti la Nipashe. Tunaelekea kwenye upande wa gazeti la Uhuru kweli daima, habari kubwa ni mechi kali vigogo Simba Yanga kuvaana Januari 4, 2020, huku ratiba kufuta viporo ligi kuu bara ya toka, na habari unajipatia katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Uhuru. Huku tuelekea kwenye habari nyingine ambayo inasema kocha Simba kushuka na mbinu zote kali, na habari unajipatia katika ukurasa wa 23. Huku Jesus azua vagi Brazil ikitwaa Copa America, na habari unajipatia katika ukurasa wa 23 pia. Huku kwenye upande wa siku ya kumpata Miss Tanzania yatangazwa, na habari unajipatia katika ukurasa wa 23. Huku shindano la kumsaka mrembo wa Tanzania limepangwa kufanyika Agosti 23 mwaka huu nchini jijini Dar es Salaam, huku waandaaji wakitamba kutoa mshindi, na habari unajipatia katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti la Uhuru. Tunaelekea kwenye upande wa gazeti la Majira. Habari kubwa iliyopewa uzito wa juu ni viporo ligi kuu vyatafutiwa dawa, huku na habari unajipatia katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Majira. Tunaelekea kwenye upande wa TFF yampiga chini Amunike, na habari unajipatia katika ukurasa wa 23. Lakini kwenye upande wa Azam KMC zaahidi ushindi Kagame Cup, na habari unajipatia katika ukurasa wa 23 kutoka kwenye gazeti la Majira. Tumekamilisha. Tuelekea kwa gazeti la Mtanzania ambapo habari kubwa ni Simba kuanza na JKT, Yanga versus Masau Bwire, huku ngao ya jamii Agosti 17, mechi ya watani hadi Januari 14, na habari unajipatia katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili. Huku Yanga watua Morogoro waanza tizi fasta, na habari unajipatia katika ukurasa wa 23. Tunaelekea kwenye upande wa habari za kitaifa ambapo tuna Brazil, kimataifa Brazil watwaa ubingwa Copa America, na habari unajipatia katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Tunakamilisha kupitia gazeti la Tanzania Daima ambapo habari kubwa iliyopewa uzito wa juu ni Simba Sport na Yanga Sport Club kukutana mwakani, na habari unajipatia katika ukurasa wa 17 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima. Tuelekea kwenye habari nyingine ambayo sema msiba wahairisha Usajili Simba Sport Club, na habari unajipatia katika ukurasa wa 19, huku makocha wazawa wanena kutimuliwa Amonike Stars, na habari unajipatia katika ukurasa wa 19. Tunaelekea kwenye upande wa habari nyingine ambayo sema Kara Jeremiah ajivunia mapokeo ya Nisamehe Amerika, na habari unajipatia katika ukurasa wa 17. Asante sana kwa kuungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho katika usomaji na uchambuzi wa magazeti haya. Ni mimi nilikuwa nakusomea magazeti haya ambayo naitwa Kayla Medy. Kama ndo mara ya kwanza unakatiza katika upande wa CloudsMedia, usisite kusubscribe, kulike, kushare ili wa kwanza kupata info zote. Nilikuwa nakusomea magazeti haya ni Kayla Medy, nyuma ya kamera ndugu yangu Dali Dali. Tukutane tena kesho. Bye bye.